Moja ya kitu ambacho Mungu anakitoa kama zawadi kwa mtu anayempenda, huwaga anampa watu. Ukitaka kujua ya kwamba Mungu anakupenda, angalia aina ya watu Mungu amekupatia. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimika, nami nimekupenda. Ninaenda kutoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Watu wa Mungu, watu ni zaidi ya fedha. Ndio maana nasema pamoja na kwamba tunahangaika kutafuta fedha, lakini pambana sana Mungu akupe watu. I am telling you. Anasema nitakupa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikwambie, hakuna siku Mungu atashusha fedha kutoka juu. Hakuna, hakuna kabisa. Lakini Mungu akitaka kukupa fedha atazipitisha kwa mtu na yule mtu atakupatia. Kwa hiyo omba Mungu akupe watu. Unajua watu tunapoangaliaga mafanikio kupitia watu huwa tunawazaga sana fedha. Hiyo ni poor mindset. Kwamba sasa atanipa shilingi ngapi? Ngoja nikwambie, naweza nisikupe shilingi ngapi, lakini nikakupa mtu ambaye atakupa mamilioni na mabilioni ya fedha. Au nikakukutanisha na mtu ambaye kila kitu cha maisha yako kinabadilika.